Qur'ani nitasoma mwenyewe. Wewe na nabii, nani ambaye aliyekuwa anajua zaidi kulikoni sisi na yeye? Nabii yeye alikuwa anajua zaidi kulikoni hata sisi, lakini nabii katika Ramadhani zake zote ambazo alizokuwa amefunga alikuwa anakuja Jibrilu anamsomesha Qur'ani. Huwezi ukajua kitu pasi na kusomeshwa. Huwezi ukajua kitu pasi na kusomeshwa. Kwa maana na wewe ili upate kujua Qur'ani ni lazima uende kwa mwalimu ndafanya akakusomeshe. Nasikitika, nalalamika, nahuzunika kuwaona watu hawajishughulishi na kusoma Qur'an, kwani hawajui kwamba tunapokwenda hakuna kitu ambacho kitakachokusaidia isipokuwa ni matendo mema. Na matendo mema, cha kwanza ndugu zangu ni ayatul Qur'an, ni kuisoma Qur'an. Ahbabi Rasulillah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa al-Qur'an, mwenye kuisoma Qur'an, thumma nasiyan, ikisha akaisahau, yab'athuhu Allahu yawma al-qiyama, Mwenyezi Mungu atamfufua mja huyo siku ya Kiyama, ala surati al-khinzir, katika sura ya nguruwe au kiradatu au kima au kalbi au mbwa. Watu watauliza, ma haulai, ni nani hawa? Watu wote wamefufuliwa makaburini mwao wakiwa na sura zao, lakini wao wanakuja sura zao ni za mbwa, wanakuja sura zao ni za nguruwe, wanakuja sura zao ni za kima. Pataulizwa, hawa wamefanya jambo gani jamani? Wamefanya jambo gani jamani? Malaika watasema, hawa ndio wale ambao waliokuwa wameisoma Qur'an katika utoto wao, katika ujana wao, walipoingia uwari wakaolewa, ama katika ujana wao vijana walikuwa wanasoma Qur'an, wazee wanawahimiza kwenda kusoma chuoni, lakini walipokuwa mashababi mabarobaro, Qur'ani hawa wameiacha na kuidharau kabisa. Na ndio leo jamii ambayo tunakwenda nayo sasa hivi. Yaani ukute kijana kama mimi, ya salamu, Mwenyezi Mungu awaongoe ndugu zetu, akawa anajishughulisha kusoma Qur'ani, ya salamu, kwa kweli ni mtihani mkubwa sana. Watu wanajishughulisha na laghawi yake kuangalia mipira, watu wanajishughulisha na kuhifadhi nyimbo za Diamond, nyimbo za Zuchu, nyimbo za Harmonize, nyimbo za Alikiba, lakini mtu hajui chochote katika Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaifa yahdi llahi qauma kafaru ba'da imanihim, vipi Mwenyezi Mungu atawaongoa watu hali ya kuwa watu wamekufuru baada ya kushakuamini? Vipi Mwenyezi Mungu maisha yetu atajalia kuwa ni maisha ya baraka, kwa sababu tumeacha kusoma kitabu gani? Kitabu cha Qur'an. Ahbabi Rasulillah, tujeni katika Suratul Fatir aya ya 29 mpaka aya ya 30. Madha yaqulu subhanallahu wa ta'ala, ni nini Mwenyezi Mungu anasema? Allah anasema, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqama as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Allah ndugu zangu, katika aya hii ameelezea ibada muhimu kwa wanadamu, ambayo ibada hiyo yatakarrar fil ayyam wa fi saa wa fi daqiqa.
Ibada ambazo zinajirejea katika siku. Ameanza innal ladhina yatluna kitab Allah, wale ambao wanaokisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kusoma kitabu cha Qur'ani hakujawekwa tahdidi kwamba eti kama Ijumaa imewekwa Ijumaa mpaka wiki imalizike, Idi imewekwa Idi mpaka Idi nyingine ipite, Ramadhani imewekwa Ramadhani mwaka mpaka mwaka, lakini hija imewekwa mwaka mpaka mwaka. Lakini kusoma Qur'ani ni wakati wowote ambao unaotaka wewe mwenyewe. Al-Imam Ibn Kathir anasema vitu vitatu ambavyo alivyokuwa Mwenyezi Mungu amevitaja hapa, huwa umdatul ibada, hizo ndio nguzo kubwa sana za ibada. Nguzo ya kwanza ni ipi? Alladhina yatluna kitab Allah. Tena Mwenyezi Mungu ameanza inna, harfu tauqidi. Sikiliza, ikija mwanzo harfu tauqidi, sikiliza na mwisho habari zake zinakuwa ni nzito. Inna alladhina yatluna kitab Allah, wale ambao wenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muda wowote wakawa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Allah anasema wa aqamu salah, na wakasimamisha swala. Swala kwa siku una uwezo wa kuswali asubuhi, adhuhuri, alasiri, maghribi na isha. Haiwezekani umemaliza kuswali swala asubuhi, swala nyingine bado zipo. Ndugu zangu, umdatul ibada, nguzo za ibada ni vitu hivi vitatu, na mwanadamu ili afaulu katika maisha yake ya duniani ni lazima apitie katika vitu hivi vingapi? Vitatu. Wa aqamu sala, na wakasimamisha swala. Allah akasema wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Wa anfaqu, na wakavitoa vile ambavyo tulivyokuwa tumewaruzuku, sirran wa alaniya, ama njia ya dhahiri, njia ya wazi kabisa. Mfano njia ya siri, tumetoa namba zetu za simu, ukatupigia simu, shekhe, kweli harakati nini nimeziona, lakini mimi mchango wangu natoa kiasi fulani, huo hapo, ukarusha labda kwenye simu ili harakati zifanye nini, ziende mbele. Hii ndiyo sirran, ndiyo njia ya siri. Au alanian, au njia ya dhahiri, ukaja hapa ukasema, shekhe, kulingana na hizi harakati zinavyoendelea ni jambo kubwa sana, na tayari tushapata habari zenu kwamba mnahitajia gari. Na ndugu zangu Waislamu ambao mnaotusikiliza katika muhadhara huu, shida yetu tunateseka, tuna shida kwa ajili ya kuweza kupata gari, kwa ajili ya kuweza kubebea hivi vifaa vyetu kwenda sehemu za namna mbalimbali, kwa sababu azma yetu ni kuimaliza Zanzibar nzima mpaka vijijini mbali, lakini sasa hivi hatuwezi kwenda maeneo ya vijijini vya ndani kwa sababu ya kuteseka na nini, na usafiri. Sasa Muislamu akasema, shekhe, mimi natoa hichi hapa dhahiri hapa hapa. Hiyo ndiyo njia nini, njia ya jahara. Allah akasema wenye kufanya mambo haya matatu, yatluna kitabu Allah, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa aqamu salah, na wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakavitoa tulivyowaruzuku kwa njia ya siri, kwa njia ya ghaibu. Allah akasema yarjuna tijaratan lan tabur. Wallahi, wallahi, hao wanafanya biashara na Mwenyezi Mungu ambayo isiyododa, kwamba malipo yake hana muda maalum wala malipo yake hayakatiki.
Tijaratan lan tabur, wanafanya na biashara ya Mwenyezi Mungu ambayo isiyododa, malipo yake yataendelea kusimama mpaka siku ya Kiyama. Sallu ala Rasul Muhammad. Liwafiyahum ujurahum. Allah anasema wanafanya biashara na Mwenyezi Mungu ambayo isiyododa, liwafaccident au Colgate, hapana, uwe mswaki hapa. Mswaki huu jitahidi kila mwenyewe ukitaka kusali upige, wallahi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika kusoma Qur'an. Tuseme amin. Ahbabi Rasulillah, tujitahidini kuisoma Qur'an. Qur'an ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Mwenye kusoma Qur'an Allah anamjalia kuwa ni rafiki yake. Mwenye kuisoma Qur'an Allah anamjalia kuwa ni kipenzi chake. Ahbabi Rasulillah, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa kumalizia, thalathatun qad hajara alquran, watu watatu hao wameihama Qur'an. Watu watatu wameihama nini? Qur'an. Anasema man la yaqra'u alquran faqad hajara alquran. Anasema yule mtu ambaye asiyesoma Qur'an huyo ameihama nini ndugu zangu? Qur'an. Anasema waman yaqra'u alquran, na mwenye kuisoma Qur'an, walam yatadabbaru maanihi, na akawa hakuzingatia maana yake, faqad hajara alquran, huyo ameihama nini? Qur'an. Akasema waman yaqra'u alquran, na mwenye kuisoma Qur'an, walam yatadabbaru maanihi, na akawa anasema waman yaqra'u alquran, na mwenye kuisoma Qur'an, watadabbaru maanihi, na akazingatia maana yake, walam ya'mal bihi, na akawa hajaifanyia kazi hiyo Qur'an, faqad hajara alquran. Mtume huyo anasema atakuwa ameihama nini ndugu zangu? Qur'an. Maisha yetu tuishi kupitia nini ndugu zangu? Maisha yetu tuishi kupitia nini ndugu zangu? Mama Aisha anasema kana khuluqu nabiyyu alquran, tabia za mtume zote zilikuwa nini ndugu zangu? Ni Qur'an. Ahbabi Rasulillah, mimi inshallah nitafikia hapo kwa idhini ya Tabaraka subhanahu wa ta'ala.